Kipengo on the beat. Sawa. Danga langu kanipigia, anataka niende geto, nami bila kuchelewesha nikamwomba maokoto, na yeye eti kanijibu na ulutafuta geto. Nami bila kuwaza nikaoga chapu chapu, nikajiandaa chapu, nikavaa dela chapu, nikatoka nje chapu, nikasahau ya ndani kuivaa. Hapo ndipo matatizo yaliyowakuta Sogo Mbingo. Hapo ndipo matatizo yaliyowakuta Sogo Mbingo. Michezo ya geto geto, shoga zangu mnajua, mimi tena peku peku, nimekwenda bila jua, ndiyo maana mimi nasema leo natoroka geto. Acha nitoroke geto, sitaki leo mshenyeto. Mimi natoroka geto, sitaki leo matatizo.
Na Maimuna.
Acha nitoroke geto, mimi natoroka geto. Ilidanga kweli la ajabu.
Umeshindwa kuvumilia my brother. Umeshindwa kuvumilia.
Jamani dada.
Sasa kuna jibu kabisa. Kama vipi? Unaona tukienjoy? Tuenjoy.
Tucheze.
Eh, siku hizi sio mbaya.
Kweli dada.
Okay.
Inanitia mimi ghadhabu. Nilipofika tu geto kasema nipike tule, nipike ugali, mboga ni dagaa, hakuna kachumbali wala vibamia. Ajui mipisi kali tena mimi wakishua, kwani huyu ni wa wapi au mji kavamia? Chumbani gululu, hakuna zulia, utazani kunguru, hajui kulia. Acha nitoroke geto, ai ai ai, sitaki leo mshenyeto, wacha mimi natoroka geto, mimi sitaki leo matatizo. Acha nitoroke geto, leo leo leo, mimi natoroka geto. Twende sasa, geto tuvae. Oya masela mnabana sasa, tuchane pasu, chana mpasua, kiduwe kwa nyuma, chana mpasua, kiduwe kwa nyuma, kiduwe kwa nyuma, alichokupa mama, kiduwe kwa nyuma, alichokupa mama.
Da Maimuna, chaji imeisha.
Wala chaji haijaisha. Mimi ni baba yako.
Baba. Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba. Naona mpo kwenye kilele cha furaha.
Ndiyo baba.
Najisikia furaha sana mimi baba yako. Pale ninapokuwa na mwanangu na wewe una furaha kama hiyo.
Asante sana baba. Nafurahi kusikia hivyo kutoka kwako. Nafurahi.
Vizuri sana. Nyumba imependeza, nyumba imechangamka. Mnachangamsha kwa kweli. Halafu naona wewe na Mai mnaelewana sana.
Ni kweli baba. Yaani Da Maimuna nampenda sana kiasi cha kwamba yeye ndo amenifanya niwe mwenye furaha kila siku, yaani ananibadilishia michezo. Leo hiki, kesho hiki, yaani najisikia kama vile naona baba.
Vizuri sana. Na mimi nawahakikishia mtaendelea kuishi hivi hivi mpaka hapo baadaye mtakapokuja kuwa wakubwa, mtakapokuwa mmekuja kuolewa na ndoa zenu, ndio mtakapokuja kuachana.
Kwa hiyo baba, na mimi nitaolewa.
Kuna sio mwanangu, utaolewa, wewe ni mzuri.
Nitakuacha peke yako baba.
Haina shida. Nitabaki peke yangu mimi na mama yako. Ila bila shaka. Sawa?
Ndiyo baba.
Lakini hata hivyo, hebu niambie ndani. Kuna nini kilichopungua?
Hamna mchele, unga, umebaki kidogo afu kwenye friji nyama ndio imeisha kabisa.
Aha.
Na kingine baba, ice cream.
Mwanangu, si unapenda vitu vitamu vitamu wewe? Eh? Si kwa nini? Sasa sikiliza, hii ice cream hapa. Hebu shika shika phone. Nataka utumishi. Hii nani?
Ah, asante baba.
Sawa, ile ice cream za 10,000 peke yako wewe.
Ndiyo baba.
Na ndugu yako. Sawa?
Ndiyo baba, asante.
Sasa mimi niko ndani kule.
Asante.
Nitawatumia pesa. Sasa hivi katika simu yenu hapo. Mjiandae. Nataka mwende supermarket pale.
Mkanunue kila kitu. Mchele, unga, sukari, sijui nini, nini, dagaa, nini, kila kitu vya ndani. Sawa?
Sasa hivi hapa.
Sasa hivi nataka kujiandae. Tumeelewana? Afu mama yuko wapi?
Kuhusu mama aliaga anaondoka aenda kazini.
Basi sawa.
Sawa baba.
Nawatumiana sasa hivi hapo. Na muziki msipige tena.
Sawa. Sawa.
Baba, nitaongozana na Dada Maimuna na mimi iko supermarket.
Ndio. Ndio. Juma akasema mjiandae. Ila muziki sasa msipige tena. Mimi nalala.
Ndio baba. Tucheze kidogo dada, tucheze kidogo. Tucheze kidogo.
Uje msikie babako hataki muziki. Watu tukaoge, tupendezeshe, tuondoke. Bye tu.
Karibu. Sharifa.
Mama Sia.
Jamani ndugu yangu, karibu. Sharifa mtoto yangu. Wow.
Za siku nyingi.
Salama sijui.
Kumbe upo hapa.
Niko hapa.
Hongera mwaya, umevuka. Yaani mimi napitaga pitaga hapa lakini sijui kama wewe ndio uko hapa.
Jamani, niko hapa.
Mimi nipo ndugu yangu.
Nyumbani huko.
Ah, jambo.
Familia.
Haijambo.
Jamani, muda mrefu.
Muda sana. Yaani kitambo. Vipi Sia?
Mwenzangu. Sharifa, Sia bado ananisumbua. Nahangaika, namaliza hela hata sielewi.
Bwana.
Ah, wewe acha.
Pole mama Sia. Shemeji naye anaendelea?
Shemeji jambo yupo.
Shemeji hajambo.
Jambo yupo. Yeye ndio tegemezi langu ndugu yangu, ndio hivyo unavyoniona.
Yupo. Haya Masia.
Nashukuru.
Nilipita hapa nikaona hii duka. Kuna nguo nilikuwa nimeipenda. Ndio nimekuja kuiangalia sana hii itakuwa nishachukuliwa.
Ndugu yangu hapa hazikai nguo ndugu yangu, dakika 0 nishatoa.
Maana niliona kwa hapo nje.
Inshallah. Yaani unajua sio unaingia humu humu, niko humu humu ndugu yangu na miaka mingi.
Nzuri.
Kama miwili hivi.
Shoga yangu
Jamani, mara hii.
Yaani mimi nilikuwa sijui kama uko hapa dukani.
Soda nikununulie ndugu yangu.
Mimi nilikuwa napita tu.
Hamna. Nipo.
Haya.
Karibu.
Haya, asante Masia.
Nikusindikiza, ngoja nikusindikize shoga yangu.
Umenimisi?
Sana.
Siri ya baba iliandikwa kwa machozi, mlango wa nyumba ukafungwa usiku. Nilimwona akitabasamu, mkono wake ukiwa mzito. Mwanae akalia chini kwa sauti isiyo na mwanga. Ni nani alitoa ahadi na kuiba kesho? Ni nani alificha ukweli ndani ya kifuani?
Wewe endelea kumwambia Mungu. Haiko sawa. Mimi nampa mtoto wangu anachokitaka. Nataka hela. Yaani ananiambia hela yoyote mimi nampatia. Lakini wizi ndo ameweka kwenye akili. Yaani nafikiria wizi wizi, akilala na waza wizi. Yaani kila anapokaa na waza wizi.
Hivi wana nini hawa? Mimi mwenyewe Salimu kuna vitu anavifanya mimi sivipendi. Yaani nachukizwa na tabia zake.
Nikwambie kitu. Mimi akinishinda nitajua nini cha kufanya.
Ila sawa. Unajua nini? Unaweza ukasema hata mimi Salimu ananikila mambo yake.
Moyo haujifichi, damu haitulii. Siri ya baba uliitwaje hivyo? Siri ya baba mwanae Sia. Siri ya baba, macho yake yalianguka.
Sawa, sikia Sia. Leo nataka nikuimbie wimbo mzuri sana. Sikia.
Ndio dada.
Mie salama na mzima, sina tausemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada.
Oi, mama huyo.
Tasema basi lichizi lako kichizi.
Marembo hao.
Unajua mimi kila nikikaa pale nje moyo wangu haunipi. Kila nikikaa kule nje moyo wangu pa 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 pa. Nenda kwa Sia, nenda kwa Sia, nenda kwa Sia, nenda kwa Sia. Wewe kuna nije. Kuona mrembo kama wewe.
Hivi kaka Mangala, wewe unampenda Da Maimuna au unanipenda mimi?
Wa Sia. Yaani mimi akinipenda huyu nitapata kesi ya mauaji. Maana nitampigia chupa ya bia hataamini.
Hii kwanza kama unapinga mna shida ya kupenda wewe. Nikupenda wewe? Mtu wenyewe ule wiki mchaga si mchaga, mchina si mchina. Mimi napenda chuma iko huko. Na tena sasa siku ya harusi tena. Na hiyo kwa hivi. Baba si hawa bwana. Chuma iko. Hawa bwana.
Baba.
Ungemwona alivyoondoka.
Yaani anatia hasira
Wewe kumjua.
Anakera sana.
Vipi, mbona kuna vibe sana? Kuna nini?
Hapana baba. Hapana, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu Sia. Umeamka salama?
Ndio.
Ehe, mmeshakula tayari?
Ah, tayari.
Sawa sawa. Sasa mimi nilikuwa nataka kutoka. Kuna shida gani nyingine?
Mbona mapema sana baba?
Ah, kuna simu nimepigiwa hapa ya kazi. Kwa hiyo nimechanganya kidogo. Inabidi niondoke. Nikawajibike.
Lakini baba umesahau kwamba ni siku gani kwangu leo?
Hapana, wala sijasahau. Najua sana kama leo ni Alhamisi tarehe 22. Ni siku ya kliniki yako ya macho. Ilikuwa mimi nikupeleke, lakini nataka dada atakupeleka naye.
Baba, mimi sitaki anipeleke Da Maimuna. Waga wakianza kunichoma sindano mimi waga zinaniumiza sana.
Mwanangu wewe unavisa sana, unadeka sana mwanangu. Sindano tu unaogopa sindano. Ule sindano ni kitu kidogo sana. Wala usiogope. Wacha dada akupeleke. Unajua kazi ni muhimu sana. Katika maisha tunakula vizuri, tunalala pazuri, tuna kila kitu. Maisha tunaenda mazuri kwa sababu ya kazi mwanangu. Wacha dada akupeleke. Lolote likitokea mtanipigia simu. Sawa? Umekasirika?
Hapana baba, sijakasirika.
Hujakasirika? Basi sawa, na furahi. Shujaa wangu, kipenzi changu. Sawa?
Ah, sawa.
Mama yangu. Sasa pale kuna pesa nimeacha mezani, na nitachukua kwa ajili ya nauli na mambo mengine mengine. Halafu najua unapenda sana ice cream wewe. Lamba lamba zile. Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia baba.
Haya, kuwa na amani.
Kazi njema.
Haya. Wewe Mangala yupo leo?
Yupo baba. Yupo baba. Basi usijali.
Siri ya baba, mwanae Sia. Kwenye ukuta wa shamba kulikuwa na alama, viatu vimechoka na majivu mikononi. Mama alibeba kimya kama sufuria nzito. Hakusema mbele ya watu, lakini usiku ulijua ni nani alitoa ahadi na kuiba kesho. Ni nani alificha ukweli ndani ya kifuani? Nisikie Baba, moyo haujifichi. Nisikie Baba, damu haitulii. Siri ya baba uliitwaje hivyo? Siri ya baba, mwanae Sia. Siri ya baba, macho yake.
Majani yananong'ona ukipita jirani, sasa kivuli chako hakijifunzi ku
Ah, mama. Shikamoo.
Marahaba, jambo mwanangu. Sia yuko wapi?
Ah, sisi kwa tumekaa naye sebuleni tunapiga story, ila akadai amechoka, anataka akapumzike.
Baba.
Ah, kwa baba bado hajarudi.
Basi sawa, mimi niko chumbani.
Sawa, chakula.
Utaniandalia, ngoja baba yako arudi.
Ah, sawa.
Mwana anasema siwezi kuona tena, lakini sauti yake inaamsha nyumba nzima. Siri ya baba, uliitwaje hivyo? Siri ya baba, mwanae Sia. Siri ya baba, macho yake yalianguka. Siri ya baba, mwanae Sia, mwanae Sia. Siri ya baba, ukweli haukufa. Siri ya baba utabaki hapa. Ni nani alitoa ahadi na kuiba kesho? Ni nani alificha ukweli ndani ya kifuani? Nisikie baba, moyo haujifichi. Sikie baba, damu haitulii. Siri ya baba, uliitwaje hivyo? Siri ya baba, mwanae Sia. Siri ya baba, macho yake yalianguka. Siri ya baba, mwanae Sia, mwanae Sia. Kwenye ukuta wa shamba kulikuwa na alama, viatu vimechoka na majivu mikononi. Mama alibeba kimya kama sufuria nzito. Hakusema mbele ya watu, lakini usiku ulijua. Ni nani alitoa ahadi na kuiba kesho? Ni nani alificha ukweli ndani ya kifuani? Nisikie baba, moyo haujifichi. Nisikie baba, damu haitulii. Siri ya baba, uliitwaje hivyo? Siri ya baba, mwanae Sia. Siri ya baba, macho yake yalianguka. Siri ya baba, mwanae Sia, mwanae Sia. Sasa majani yananong'ona ukipita jirani. Sasa kivuli chako hakijifunzi kuimba. Mwanae anasema siwezi kuona tena, lakini sauti yake inaamsha nyumba nzima. Siri ya baba, uliitwaje hivyo? Siri ya baba, mwanae Sia. Siri ya baba, macho yake yalianguka. Siri ya baba, Siri ya baba utabaki hapa.